Hajashinda goli 5. Yanga niliongeza mimi pointi ngapi? Nakuuliza hii swali. Ligi hii tunayocheza hii sio mwaka jana. Ligi hii hii tunayocheza Hii hii ya mwaka huu msimu huu.
Ya NBC.
Mechi 10 10 Simba na Yanga tukikaa level. Yanga alimzidi pointi ngapi Simba?
Pointi tano.
Alituzidi pointi 5.
Tano.
Kwa nini sasa hivi tunatiatia maji kama hivi? Mpira unabadilika. Football is the revolution.
Hata wewe ulimzidi magoli.
Ndio.
Kaenda kayafuta.
Sawa, sio shida.
Na anakuzidi sasa hivi.
Kwani mpaka sasa hivi tuweke hapa Simba na Yanga kidume nani mpaka sasa hivi?
Kidume ya Yanga.
Malengo, tuongelee malengo.
Kidume Yanga.
Malengo, acha siasa, tuongelee malengo.
Kidume Yanga.
Tuongelee malengo. Malengo yetu mjue kidume, tuongelee malengo.
Sawa.
Lengo la Yanga kufuzu robo finali. Engineer Hersi alishika maiki uwanjani pale kwa Mkapa. Aliwatangazia wana Yanga, lengo langu tu twende robo finali na hapa hapa kwa Mkapa. Limetimia lengo?
Lengo halijatimia.
Nakupa mpya exclusive news, sikilizeni.
Sawa.
Wana Yanga wote mjue exclusive news. Nisikilize kwa umakini. Narudia kwa mara ya pili. Narudi kwa upande wa pili. Mimi nina akili nyingi sana, nafikiria.
Sawa. Tupe exclusive, tupe.
Unajua sisi Simba tulishajifunza kutokana na makosa.
Ya nani?
Sikiliza, sasa uelewe. Tulijifunza kutokana na nini? Na makosa.
Unatakiwa uweke sawa ya nani?
Sikiliza, eka sikio usikilize. Tulijifunza kutokana na makosa. Sisi Simba tuliongoza ligi hii au tuliongoza mpira Tanzania ndani ya misimu minne. Tukawa tunafika robo finali mara kwa mara. Waarabu wakatuangalia hawa Simba wataenda mbali, watachukua hata ubingwa wa Afrika. Tuwatoe kwenye reli. Unajua walitumia mbinu gani? Waarabu walitumia mbinu za kivita. Wakaangalia CEO wa Simba nani? Wakamwangalia Baba Gonzalo, wakamchukua Baba wakaenda kumpa cheo kafu.
Bwana wewe.
Sikiliza, nakupa data given.
Kwani Babla ana cheo gani kafu?
Nisikilize, data given. Ili waibomoe Simba tunaibomoaje? Anaofanya vizuri pale Simba, anaosababisha Simba ikae juu stable. Nani? Baba Gonzalo ambaye ndio CEO. Wakamchukua akampa cheo wapi? Kafu.
Okay.
Wakampa ubize, Simba ikadrop. Wakamchukua Chama, wakamchukua Miquissone, Simba akafanya nini? Nikapotea. Wakaangalia jicho la tatu, timu gani inasumbua Tanzania? Young Africans, timu ambayo inaosumbua kwa sasa. Tunaibomoaje hii timu? Wakamchukua Mayele, wakampa cheo cha kuunda. Kile cheo cha kuunda kilikuwepo, hakuna rais wa vilabu. Nisikilize, kile cheo kimeitwa kisiasa. Wakampa injinia cheo cha siasa msimu uliopita.
Kwani injinia ni rais wa vilabu?
Nisikilize, mimi natoa. Mbona ingilia sasa?
Twende.
Nisikilize, cheo kikaundwa, akapewa injinia hiki cheo ili awe bize.
Okay.
Awe nini? Bize. Aache kufanya shughuli za Yanga, afanye nini? Wakashangaa, mbona bado injinia Yanga imesimama? Mbona bado ipo stable? Japo tumempa ubize, mbona ipo stable? Ngoja. Ndio akafikiria msimu huu tuatoe vipi kwenye reli? Wakaunda, wakatengeneza ofisi Morocco. Ya injinia ana shughuli ya kuandaa Yanga kwenda robo finali, wakampigia simu, tunataka tukupe ofisi Morocco. Injinia akaanza kuabiza kuandaa na safari, anaiacha Yanga matatani, inatolewa robo finali. Injinia yuko wapi sasa hivi? Jibu swali, yuko wapi?
Mimi sijui.
Sio Morocco. Yanga iko wapi?
Yanga iko Dar.
Kimataifa iko wapi?
Iko Dar es Salaam.
Jibu swali, acha siasa.
Haipo.
Imo haipo?
Haipo.
Ipo haipo?
Haipo.
Watu washatimiza malengo yao, sasa watu wanakunywa juisi tu huko. Mfano rahisi naokupa, Mamelodi, unaijua Mamelodi?
Naijua.
Mamelodi kwa inamsumbua National Ahli kila msimu inachukua ubingwa wa Afrika. Wakasema hii timu inatusumbua, tunaifanyaje? Tunamchukua rais wa Mamelodi tunampa cheo cha urais. Toka hapo cheo cha urais Mamelodi inaisha nusu finali tu. Unaiona finali? Mamelodi unaiona finali? Wale Waarabu wana akili nyingi. Kwa hiyo wanataka tutoe kwenye reli. Sio jambo la kufurahi kwa nchi. Tunataka hili jambo tuliangalie kwa upande wa pili. Ndio maana sisi wana Simba tushagundua hiko kitu. Hatutaki sisi Waarabu kwanza umkuti rais au kiongozi wa national au Wydad akachukua apelekwe CAF, iko kitu hakuna. Kwa hiyo lazima tushtuke kama nchi. Sio vitu vya kushangilia tu. Vitu vinatia hasara nchi.
Au kwa kuwa hajatoka kiongozi kutoka Simba.
Kwani hakuitwa Mangungu? Taarifa wewe una. Mangungu kaitwa, kaambiwa Mangungu cheo hiki hapa. Kakataa, akasema mimi siwezi. Tushakatwa nyoka sisi hatuwezi.
Katika kura zile zilizoharibika moja tu ile iliyoharibika skendo ya Mangungu ile.
Hakuna, sisi tumekataa, sisi hatutaki. Sisi wenyewe mbona nani sisi tuna vyeo kibao pale Simba Sports Club.
Hadi kupiga kura?
Unajua? Sisi ndio international football. Tumo, sisi tumo. Sikiliza. Mama Samia katupa bendera ya nchi. Nisikilize. Mama Samia Rais wa Jamhuri ya Muungano katukabidhi nchi tukaiwakilishe nchi.
Okay.
Unanielewa vizuri?
Kimataifa hiyo.
Afrika Mashariki imetupa sisi bendera tukawakilishe nchi, sio timu nyingine. Sio Yanga, sio nani, sio nani, ni Simba peke yake ndio tunaibeba Tanzania, tumeweka mabegani hapa. Injinia na anaenda kufanya kazi ya Simba na Taifa Star kule kimataifa.
Sawa, wana Simba wanakili hapa, nimeongea nao, wanasema kwamba kukaa kwa Yanga kileleni Ni moja kati ya historia kwetu sisi, tumeshaifuta kuchukua ubingwa, kukaa pale kileleni. Wameshakatia tamaa Simba bwana.
Hakuna, hamna.
Eh?
Sisi kesho tunampiga Tabora, tunarudi juu kule. Piga Tabora tunakaa kule juu. Na tumpigi goli chache. Wao wamemshindwa Tabora, sisi tunapiga. Si ndio? Yaani mtu aliyomshindwa Yanga, sisi tunampiga. Piga Tabora juu kama kawaida, tunaangalia chini hivi. Yaani umsimu the bad is back unstoppable.
Ah bwana, ni nini?
The bad is back unstoppable. Yaani ubaya ubwela uzuiliki.
Ah.
Ukija huku sisi tutapita huku, ukiingia kati tutapita hapa. Ukiingiza mguu tunaingiza, ukitoa tunatoa.
Wanasema ukiwaweza kesho kwa hatua kileleni wanakusubiri tarehe 8.
Sisi hapa. Wapi? Tarehe ngapi?
Tarehe 8.
Anifunge ndio anifunge. Kwa mimi namkataza. Kwa hiyo ndio kwanza hajanifunga. Jibu, kanifunga hajanifunga. Anaongoza ligi nani matokeo yake? Yaani ukinifunga na kutafutia mtu. Nani inaitwa namsakizia mbwa nyama sumu. Akinifunga tu Tabora kamata, shughuli imeisha. Tunaua hiyo.